Unafuatilia mpira?
Yes, mpira tena napenda sana mpira. Yaani of course mwanzoni unajua mimi nilikuwa nadaka vizuri. I mean nilikuwa napiga chenga vizuri sana. Yaani nafunga vizuri sana.
Yako unaukalia mpira.
Sasa hapo naukalia mpira. Wewe engineer, wewe engineer. Nilikuwa napiga vizuri hatari. Sasa bwana kilichokuja kuniangusha mizaa kwa sababu mimi ni comedian. Nakumbuka wakati niko Dodoma Sekondari pale. Yaani nikipiga hivi nikaenda kuona saa watu wakawa nikipangwa labda kwenye timu. Mtu anakuwa labda jamaa fulani akiona mpira usikie mkabe huyu, mkabe huyu, mkabe huyu. Watu waelekeze. Basi anapiga labda anachukua nani Jose. Bwana mkabe huyu, mkabe huyu shika. Basi alafu anapiga labda kwa mtu fulani labda Juma. Bwana mkabe huyu nini? Alafu anapiga sasa kwa Pilipili. Piga pili, ah huyo mwacheni huyo. Mtu wa mizaa. Sasa huyo anaweza kadaka mpira huyo. Huyo sio kumwamini huyo. Anaweza kapitiza na mpira mpaka kwenye kona kule. Huyo bwana, huyo asipewe mpira, hamna kupewa max. Kwa hivyo na mimi mara nyingi nilikuwa nikaona mpira hivi, watoto wanaanza kucheka.
Okay.
Nikipiga hivi watu wanacheka. Watu bwana atatufungisha huyo, watu kwa hiyo watu wanaona Mtanzania yule katoka.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mimi mpira labda niwe naangalia kwa kweli, lakini mara nyingi yani unakuta labda kama unaangalia umeoka katika labda unaona hauna namna nyingine yoyote ya.
Okay. Natoka. Labda unashabikia timu gani Tanzania sasa na nje? Tutajie timu mbili, moja Tanzania, moja nje.
Okay, Tanzania napenda sana Yanga.
Okay.
Yani Yanga is my, yani Yanga damu since then.
Damu.
Yani Yanga damu since then, yani kabisa yani. Yeah, na nje napenda Chelsea.
Chelsea, okay.
Yeah.
Labda MC Pilipili ushawahi kuangalia mpira kwenye simu?
Kwenye simu. Yani unaingia una nani?
Kwa kutumia application ambazo zinapatikana za kustream mpira kwenye simu.
Ah, hiyo inakuwaje hivi? Ya ku ehe.
Ni mfano kwa hapa kuna hii application inaitwa DSTV Now.
Ya DSTV Now.
Now.
Ehe.
Hii application ya DSTV Now kwa sababu watu wengi hawapo nyumbani, ukuta hawapo nyumbani kwenye maisha zako na kuna muda wa mpira, sio mpira tu.
Yeah.
Kuna movie unaweza kaangalia humu. Sasa wamekuletea application ambayo unaweza kushuhudia mpira na movie hata ukiwa barabarani.
Bwana serious. Mimi unajua wakati mwingine napata tabu, unapata tabu kwenye foleni.
Hii application inaitwa DSTV Now.
Foleni ndefu unaambia bwana unakuwa unapiga tu simu. Mke wangu, ngapi ngapi hapo?
Ngapi ngapi?
Wameshafika nani mapumziko? Da. Unaanza kumpatia moto anaendesha yuko mbele bwana. Bwana unapiga maoni, bwana wewe fungua bwana, tuendelee bwana.
Wai, tukaangalia mpira.
Unaweza tu ukafika na mechi ikaisha.
Okay. Okay.
Sasa nimependa sana kwamba unaweza
Yeah, hii application leo pia kuna michuano ya UEFA. Usiku wa leo kuna Manchester anacheza na Valencia, kuna Juve anacheza na Young Boys, kuna michezo mingi, Man City pia anacheza.
Ah. Ehe.
Sasa usiku kwa kwenye michezo yako umechelewa kwenda nyumbani, unaweza ukatumia application kuangalia mpira.
Ehe.
Utaangalia pia movie kama umechoka umetulia kwenye gari, ukawasha ukaangalia mpira.
Wow. Okay.
Lakini ili uweze kushuhudia mpira na bila kupata tatizo lolote, kuna vifurushi ambao Vodacom imeviandaa kwa ajili ya kuangalia tu mpira kupitia hii DStv.
Ehe. Ah, kupitia Vodacom.
Yes.
Sawa.
Hivyo vifurushi vinapatikana baada ya kubonyeza, ngoja nikuonyeshe hapa, nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unabonyeza okay.
Nyota 149 nyota ya ehe. Ehe. Okay, sawa.
Kubonyeza okay hapa vinakuja vifurushi vingi hapa. Sasa tunakuja kwenye 4 ambayo ni internet. Tunaenda namba 4 hapa internet, tunakuja hapa.
Okay.
Ikienda kwenye internet vinakuja vifurushi vya video namba 4 pia.
Mhm.
Tunakuja pia tena namba 4.
Ah.
Vinakuja vifurushi vingi tena kama vinne, tunaenda vifurushi vya DStv.
Mhm.
Ukiona vifurushi vya DStv vimeandikwa kabisa.
Okay. DSTV. Sawa sawa.
Unakuja kwenye vifurushi vya DStv namba 3. Pap.
Eh.
Ukienda vifurushi vya DStv namba 3 vinakuletea sasa, panakuambia taarifa muhimu za vifurushi.
Eh.
Kuna kifurushi cha pili 1000 GB 2.
Mhm. Ehe. Okay. Okay.
Unakwambia kabisa DStv saa ngapi?
Masaa 2.
Masaa mawili. Sasa masaa mawili mpira una dakika ngapi?
Okay. Ah, dakika 90. Yaani hapo unamaliza afu unaanza movie ya Tarzan.
Dakika 90 sana, saa moja na nusu saa. Movie ya Tarzan safi sana.
Movie ya Tarzan.
Kifurushi kingine 2000 ni GB 1 na nusu na MB 50 ambao ni sana saa 24 pia.
Ehe. Okay. Saa 24.
Hapo ni masaa mawili, hapa masaa 24.
Okay.
Kwa utaangalia kama mpira minne mingapi?
Okay. Umetulia na.
Tunakuja kifurushi kingine 15,000 GB 5 siku 7.
Yeah, okay. Ehe. Mhm.
Tunakuja vifurushi 25,000 GB 10 siku 30.
Mhm.
Kwa hivi ni vifurushi ambavyo vinapatikana kwa ajili ya kutumia tu application ya DStv na kuangalia mpira, kuangalia movie na kuangalia vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye kingamuzi cha DStv. Sasa hapo utachagua kifurushi ambacho unaona wewe kitaweza kukusaidia wewe kuangalia mpira wote au movie yote kutokana na kiasi cha hela ulichonacho.
Okay. Ah, hiyo nimeipenda kwa sababu kwanza pesa ni za, yani ni pesa zetu tu wa Tanzania.
Za madamu.
Pesa za madafu sasa shilingi 1000. Sasa nikipiga mimi afu na nani na mchuma wangu hapo ambao umetulia Mechi ikianza na paki tu pembeni.
Okay. Okay.
Unatulia miguu juu, unapiga vita pa, unatulia zangu hapo unaangalia, unapiga set kabisa, unaweka pale, unatulia pale DStv na kama vile TV unatembea nayo yani.
Kama TV kabisa, okay. Lakini uzuri wake, ubaya wake, Chelsea wanacheza kesho kwenye Europa, UEFA Europa League.
Aya. Kesho hiyo. Eh bwana hiyo nani sasa utanielekeza ni download vizuri kabisa hapo nitulie. Nila vitu vyangu. Unajua kesho hata nikiwa kwenye nanili natulia.
Okay. Hii ili kuweza kuidownload hii application unakuja hapa kwenye nini hapa?
Yeah.
Kwenye hii ni iPhone. Kwa hiyo iPhone tunatumia App Store. Ukiwa kwenye simu zingine zile kama Samsung na nyingine tunatumia kitu kinaitwa Play Store. Hii ni App Store, ile ni Play Store.
Okay.
Kwa hiyo ukija hapa unaenda kwenye search, unakuja hapa kwenye search hapa unaandika DSTV, hapa DSTV, inakuja DSTV Now.
TV.
Kwa hiyo DSTV Now unakuja hapa inakwambia kabisa hapa una install hapa, kwa sababu ipo kwenye simu yangu inaambia update. Kwa hiyo ndio update.
Ah, vizuri kabisa.
Yes.
Ah, basi hilo limeisha.
Kwa kesho tunaangalia mpira.
Kesho tuna enjoy.